Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, naomba niwashukuru wafanyabiashara wadogo na wakati wa mkoa wa Tanga kwa zawadi hii ambayo tunaipeleka leo pale mkoani Manyara. Na panapo majaliwa kesho asubuhi mapema tutakabidhi kwa mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye nimeshazungumza naye mara kadhaa, akionyesha kufarijika kwake kupokea michango yenu hii. Kwa hiyo sisi tunawashukuru. Hata Biblia Takatifu imesema kuweni na mioyo za shukrani. Nafikiri inatoka kitabu cha Wakolosai au waraka wa Kolosai. Lakini pia Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia Qur'ani Karimu anasema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la in shakartu la azidanakum, mkiwa wenye kushukuru basi Mwenyezi Mungu atawaongezea. Kwa pale ambapo mmepunguza, ndugu zangu wafanyabiashara wadogo wa mkoa wa Tanga, Mwenyezi Mungu aende akawaongezee kwa makumi na kwa mamia na kwa maelfu. Jambo hili lililotokea pale Hanang Katesh ni jambo la kuogopesha, la kutisha na la kuhuzunisha sana. Mnaona kwenye vyombo vya habari, mnaona taarifa mbalimbali, wako watu wamepoteza kila kitu. Mtu ambaye alikuwa ana mali zake, ana asset zake zote amepoteza, familia. Kwa tumepoteza Watanzania wenzetu. Lakini hii pia ni fursa ya kwenda kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kama wafanyabiashara tumegusika kutokana na maafa yaliyotokea kwa wenzetu wa Hanang mkoani Manyara, na leo tumegusika kuweza kumletea mkuu wa mkoa mifuko ya unga kilo 25, mifuko 32.5 na sukari, kwa sababu ya kuwapelekea wale wenzetu waliopata maafa kule na kuwapa pole. Jambo hili lilikuwa ni jambo zito, na kama wafanyabiashara tumeona tugusike ili angalau tuweze kumuunga mkono mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunamuona pia na yeye alikatiza ziara zake kule kuja kukimbilia tatizo hili. Nasi kama wafanyabiashara lazima tuoneshe tuko pamoja na mama na mkuu wetu wa mkoa.